Amen. Kabla hujaketi, nataka tufanye maombi kutoka katika, kuna mambo ambayo nimeyasikia ndani yangu, nataka tuombe. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 na mstari wa 18. Nadhani tutasoma mpaka ule wa 26 na nataka tuombe. Haleluya. Sio sehemu ya somo la leo, lakini nataka tuombe. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi: basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusihi niwarudie hao ndugu zangu walioko Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. Na Yethro akamwambia Musa, nenda kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vimeshika maisha yako na lazima vikuachie. Yethro alikuwa ni mkwe wa Musa na alikuwa amemshika kwa wema, alikuwa amekaa naye na amemshika kwa wema, lakini saa ya Mungu ilipofika ya Musa kuondoka, Yethro alimwachilia. Na mimi nataka niseme kuna vitu vimekushika kwa amani kabisa, havina ugomvi na wewe wala sio vya dhambi, lakini vimekukalisha mahali hapo kwa muda mrefu. Nataka tuombe ya kwamba utoke hapo. Kama kuna hali yoyote ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu, ni nzuri, inawezekana ni kiwango cha maombi, unaomba dakika 20, dakika 30, lisaa, lakini Mungu anataka uende lisaa moja na nusu, masaa mawili. Labda ni utoaji, umekuwa ukitoa kawaida tu, lakini Mungu anataka utoe zaidi. Ni vizuri, ni vitu vizuri hivi vilivyokushika hapa, sio vitu vibaya. Yethro alikuwa mkwe wake na Musa, mtu aliyempatia mke akampatia na watoto na wajukuu. Mungu anasema saa ilipofika lazima vilimwachia. Hebu sema pamoja nami, sema Bwana Yesu, kila chochote kilichokuwa kimenishikilia kwa uzuri, lakini kinanizuia nisifike katika utimilifu wangu, leo hii kinaniachia.
Bwana Yesu, kila chochote kilichokuwa kimenishikilia kwa uzuri, lakini kinanizuia nisifike katika utimilifu wangu, leo hii kinaniachia, kinaniachia, kinanipa ruhusa ya kuondoka, ya kuondoka, ya kuondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninaita kwa jina la Yesu.
Nasema kinaniachia, kinanipa ruhusa ya kuondoka, ya kuondoka, ya kuondoka katika jina la Yesu. Inua sauti yako, omba. Unavijua vitu vizuri vilivyoshika maisha yako. Wengine ni marafiki wazuri wa karibu wako katika maisha yako, wengine ni ndugu wa karibu, wengine ni kazi, ni kazi nzuri, lakini sio kazi ambayo inakuleta katika utimilifu wa kile ambacho Mungu amekusudia. Lazima leo ikuachie. Nasema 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 lazima leo, lazima leo, lazima leo ikuachie katika jina la Yesu. Lazima iachie. Kama ilikuwa inazuia kiwango chako cha kiroho kwenda katika nafasi nyingine, leo hii unakwenda katika kiwango hicho. Kama ni katika utumishi wako na umeshindwa kwenda katika fullness ya utimilifu wa utumishi wako, sio jambo baya, lakini limeweka ukwazo, limeweka kuzuia. Leo hii linaniachia katika jina la Yesu.
Kila ambacho kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Mstari wa 19 anasema maneno haya. Angalia 19. 19, Bwana akamwambia Musa huko Midiani, haya nenda karudi Misri, kwa kuwa wale wote waliokuwa wanautaka uhai wako wamekwisha kufa. Nataka nivizungumzishe vitu vyote ambavyo vilikuwa vinataka uhai wako, ambavyo vinapaswa kufa na havijafa, lazima vife katika jina la Yesu. Sema pamoja nami, Bwana Yesu, kila chochote kilichoko katika maisha yangu na kinachopaswa kufa lazima kife katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila chochote kilichoko katika maisha yangu na kinachopaswa kufa lazima kife katika jina la Yesu.
Inua sauti yako kiue. Inua sauti yako kitamkie kifo.
Katika jina la Yesu ninashusha nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Inua sauti yako tamkia mwisho.
Kila ambacho kimejiinua, kila ambacho kimeinuka, kwa jina la Yesu ninatamka kifo, natamka kifo kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako tamkia kwa hicho kitu. Nasema kitamkie katika jina la Yesu. Nasema kitamkie. Nasema kitamkie.
Ninashusha moto, ninaangamiza, ninaangamiza, ninaangamiza chochote kile ambacho kimekamata kila adui katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nasema kitamkie. Nasema kitamkie katika jina la Yesu. Kila adui wa mwisho lazima afe leo. Kila adui aliyeshikilia maisha yako lazima afe leo. Nasema lazima afe leo. Nasema lazima afe leo katika jina la Yesu. Kila adui alikuwa amebaki lazima afe leo kwa jina la Yesu.
Kila adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila aliyetaka uhai wangu, kila aliyetaka kazi yangu, kila aliyetaka kampuni yangu, kila aliyetaka ndoa yangu, kila aliyetaka biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anakufa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila aliyetaka uhai wako, kila aliyetaka biashara yako, kila aliyetaka ndoa yako, kila aliyetaka kazi yako, kila aliyetaka kukuharibu leo hii, leo hii, leo hii, achia saa hii, achia saa hii.
Yes. Kwa jina la Yesu. Anakufa leo. Anakufa leo. Anakufa leo. Yes. Leo hii. Leo hii. Achia saa hii. Achia.
Kila madhabahu iliyotaka kuchukua uhai wako, kila madhabahu iliyotaka biashara yako, kila yeyote aliyekutolea kafara, nasema leo hii, nasema leo hii, nasema leo hii, achia, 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 achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Jina la Yesu. Kila madhabahu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Anakufa leo. Leo hii. Leo hii. Leo hii. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Mstari wa 20 anasema, basi Musa akamchukua mkwewe na wanao akawapandisha katika punda wake, naye akarudi mpaka nchi ya Misri. Na Musa akaichukua ile fimbo mkononi mwake. Mstari wa 21 anasemaje? 21, Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote ambazo Mungu ameziweka mkononi mwako, lakini mimi nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, kila fimbo yangu, fimbo ya muujiza, kila fimbo yangu, fimbo ya baraka ikadhihirike sasa.
Bwana Yesu, kila fimbo yangu, fimbo ya miujiza, kila fimbo yangu, fimbo ya baraka ikadhihirike sasa.
Nasema kila fimbo ambayo Mungu amenipa, fimbo ya kuinuka kwangu, fimbo ya muujiza wangu ikadhihirike sasa.
Kila fimbo ambayo Mungu amenipa, fimbo ya kuinuka kwangu, fimbo ya muujiza wangu ikadhihirike sasa.
Nasema mtaji wangu ukaniinue, elimu yangu ikaniinue, huduma, karama Mungu aliyoweka ndani yangu ikaniinue.
Mtaji wangu ukaniinue, elimu yangu ikaniinue, huduma, karama Mungu aliyeweka ndani yangu ikaniinue.
Kila fimbo ya baraka nasema ikadhihirike.
Kila fimbo ya baraka ikadhihirike.
Nasema kila fimbo ya baraka ikadhihirike.
Kila fimbo ya baraka ikadhihirike kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako, dhihirisha fimbo ya baraka yako, fimbo ya muujiza wako.
Ninainua sasa kwa jina la Yesu, ikadhihirike sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wengine fimbo zenu ni biashara zenu, wengine fimbo zenu ni huduma zenu, wengine fimbo zenu ni elimu yenu, wengine fimbo zenu ni urembo na uzuri mlio nao, wengine fimbo zenu ni network ulio nayo.
Fimbo Kila ambacho
Naitamkia saa hii fimbo ya baraka.
sasa katika jina la Yesu, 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 inainuka sasa, inadhihirika sasa, inadhihirika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nadhihirika saa hii kwenye kazi yangu, nadhihirika kwenye biashara, nadhihirika fimbo ya baraka, fimbo ya baraka kwa jina la Yesu, nainuka sasa, nadhihirika sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninainuka sasa kwa jina la Yesu, ninainuka sasa, inadhihirika sasa, inadhihirika sasa, inadhihirika sasa, inadhihirika sasa, inadhihirika sasa katika jina la Yesu, inadhihirika sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nasema fimbo ya baraka, nasema fimbo ya baraka, nasema fimbo ya baraka, nasema fimbo ya baraka, nasema fimbo ya baraka inadhihirika saa hii. Nasema ofisini kwangu nadhihirika saa hii. Nasema mtaani kwangu nadhihirika saa hii. Nasema kwenye kazi yangu nadhihirika, kwenye biashara nadhihirika. Fimbo ya baraka, fimbo ya baraka, inua fimbo ya baraka, inua fimbo ya baraka. Fimbo hii iligawanya bahari ya Shamu. Fimbo hii ilitenda miujiza katika nchi ya Misri. Nasema kila fimbo, fimbo ya baraka, nasema unadhihirika, nasema unadhihirika kwenye biashara, unadhihirika.
Yes,
Chochote kilichokuwa kinakuficha kinakuachia saa hii.
jina la Yesu kinaachia.
Chochote kilichokuwa kinazuia kinakuachia saa hii.
Yes, kinaachia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unatoka, unatoka, unatoka kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mstari wa 22 anasema maneno haya, nawe umwambie Farao, Bwana Mungu asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza. Mstari wa 23, angalia pale 23 anasemaje? Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, kila kilichokuwa kinanizuia nisimtumikie Bwana, leo hii kinaniachia, leo hii kinaniachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila kilichokuwa kinanizuia nisimtumikie Bwana leo hii kinaniachia, leo hii kinaniachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila chochote, dhambi, makosa, kila Farao aliyekuwa Amenitumikisha, yeyote yule, kwa majina yake, niachie leo, niachie leo, Magonjwa, niachie leo, Dhambi, niachie leo, Umaskini, niachie leo.
Kila chochote, dhambi, makosa, kila Farao Aliyekuwa amenitumikisha, yeyote yule, kwa majina yake, niachie leo, niachie leo. Magonjwa, niachie leo. Dhambi, niachie leo. Umaskini, niachie leo.
Inua sauti yako, Omba saa hii, omba saa hii, Omba saa hii,
Kwa jina la Yesu. Unaniachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila kizuizi unaachia saa hii, unaachia saa hii, unaniachia saa hii, unaniachia saa hii.
Omba saa hii, Omba saa hii,
Kila kilichokwamisha mimi kuinuka na kuangaza, ninakivunja saa hii kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mstari wa 24 anasema maneno haya. Anasema ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana na Musa na akataka kumuua mtoto wake. Mstari wa 25 anasema maneno haya, ndipo Sipora akashika jiwe gumu na kukata govi la zunga la mwanae na kuibwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe u bwana harusi wa damu. Sema katika jina la Yesu, kila govi lolote, kila mahali popote ambapo nilikuwa sijatahiriwa, kila chochote ambacho shetani alikifunga kwenye maisha yangu, ambacho nikitaka kuinuka huwa ananikumbusha kwacho, leo hii hilo govi linakatwa, hilo govi linakatwa, hiyo nira inavunjika, hiyo dhambi ya kumbukumbu iliyokuwa inatesa maisha yangu inaniachia.
Katika jina la Yesu. Kila govi lolote, kila mahali popote ambako nilikuwa sijatahiriwa, kila chochote ambacho shetani alikifunga kwenye maisha yangu, ambacho nikitaka kuinuka kinanikumbusha kwacho, leo hii hilo govi linakatwa, hilo govi linakatwa, hiyo nira inavunjika, hiyo dhambi ya kumbukumbu iliyokuwa inatesa maisha yangu inaniachia kwa jina la Yesu, inaniachia sasa kila govi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kinaniachia, kinakatika, kinakatika, vinakatika, vinafutika kwa jina la Yesu, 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 vinakatika kila govi, kila vizuizi, kila nira zinakatika, zinaniachia, zinakatika, zinaniachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Nasema na kila govi lililokushikilia, kila nira iliyokushikilia, kila hati ya mashtaka, kila kumbukumbu
Kila nira iliyofungwa, kila uonevu uliokuwako vinakatika saa hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nisikilize, kuna vitu viko katika maisha yako na vinakuzuia kufika mahali Mungu anataka ufike. Nasema hayo magovi. Wakati Mungu analetea neno ile akaniambia kuna mtu, kuna kitu nimemwambia aache na hataki kuacha. Na kuna wengine, kuna vitu Mungu anataka muachilie na hamtaki kuachilia. Mungu akusaidie unapotoka katika ibada ya leo. Mungu ananiambia umefungwa na kuzuiwa kuingia katika baraka yako. Umefungwa na kuzuia kuingiwa katika utele wako kwa sababu ya hilo govi ulilonalo. Mgeukie jirani yako mwambie kila govi liondoe.
Kila govi liondoe.
Mwambie kila govi liondoe.
Kila govi liondoe.
Kila govi liachilie, liruhusu, litoke katika maisha yako, maana litakuzuilia baraka yako katika jina la Yesu.
Kila govi liachilie, liruhusu, litoke katika maisha yako, maana litakuzuilia baraka yako katika jina la Yesu.
Si unaweza ukampa Yesu Kristo makofi? Nasema mpe tena Yesu makofi. Nasema mpe tena Yesu makofi. Thank you Jesus. Hallelujah. Nisaidie kumsalimia jirani yako wakati unaketi chini. Hallelujah, hallelujah. Uko tayari kujifunza? Sasa leo nataka tu nifanye utangulizi. Hebu sema utangulizi. Na mimi nataka tu niiruhusu Biblia ikutazamishe vitu ambavyo huvijui kuhusiana na ulimi. Alafu kuanzia wiki ijayo nianze kuzungumzia ulimi kweli kweli. Uko tayari? Uko tayari kuisikia Biblia inasemaje kuhusu ulimi? Sasa mimi nitakupa tu maandiko na nitayaruhusu maandiko yazungumze pamoja. Nina maandiko kama 20 hivi au 30, nataka niaachilie leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Andiko la kwanza linatoka katika kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Ulimi ndio somo letu. Labda niseme hivi, maisha ya watu yanajengwa au kuharibiwa na kile kinachotoka katika midomo yao. Maisha yako yanajengwa au kuharibiwa na kile ambacho kinatoka katika mdomo wako. Watu waliofanikiwa katika maisha yao ni watu ambao wako makini sana, wanazungumza nini, wakati gani na nani. Maana kuna vitu unaweza ukavizungumza kwa kuwahi sana vikakuzuia kufika unapofika. Kuna vitu unaweza ukavizungumza kwa kuchelewa sana vikaharibu kile ulichokijenga. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua namna sahihi ya kuzungumza na namna sahihi ya kutumia ulimi wako. Sasa tuiruhusu Biblia iseme pamoja nasi. Anasema hivi katika Zaburi ya 34 mstari wa 11, njoni enyi wana msikilize. Sasa hizi ni hekima ambazo Daudi alikuwa anazizungumza kwa watu wake. Anasema njoni enyi wana msikilize. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa ni cha wana. Mwambie jirani yako, kinachozungumzwa hapa ni cha wana na sio cha kila mwana, maana wana wapo wana wa haki na wapo wana haramu. Kinachozungumzwa hapa kinazungumzwa cha wana wa haki. Kwa hiyo anasema njoni enyi wana msikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Anaendelea, kumcha Bwana ni nini? Anakuonyesha ni nani mtu yule apendezwaye na uzima. Kwa Kiingereza anasema who is a man who loves life. Ni nani anayependa uzima, anayapenda maisha haya? Ukimuuliza kila mmoja hapa, watu wanapenda maisha yao, na kwa sababu wanayapenda maisha yao wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba wanafanya vema katika maisha yao. Anasema ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendezwaye na maisha yake? Anasema mtu anayependa siku nyingi apate kuona mema. Sasa hapa Kiswahili, hiki Kiswahili gani nimesoma nyie? Nifungulie ile Revised Standard Version ya Kiswahili. Ya Kiswahili anasema hivi, njoni enyi wana msikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani atamanie uzima na atakaye kuishi? Nani atamanie uzima na anayetaka kuishi siku nyingi na afurahie mema? Kwa hiyo anatufundisha namna ya kuishi siku nyingi. Wangapi huwa tunaomba maombi ya kuishi maisha marefu? Onyosha mkono, sio dhambi. Hata mimi naombaga maombi ya kuishi nini? Lakini ukisoma ili andiko unagundua maisha marefu hayaombwi. Maisha marefu yanatengenezwa. Pamoja na kwamba tutaomba, lakini maisha marefu yanatengenezwa. Anasema ni nani mtu yule atamanie uzima na atakaye kuishi siku nyingi afurahie mema? Anasema hivi, huyo mtu, mstari wa 13, uuzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako isiseme hila. Unataka kuona siku nyingi na uzifurahie kwa muda mrefu, zuia ulimi wako. Kwa maneno mengine, ulimi unaweza ukanipunguzia siku za kuishi, unaweza ukanipunguzia kuto kuyafurahia maisha yangu. Na ndio maana watu wengi sana, hali zenu mlizonazo leo ni matokeo ya mlichokisema. Huna marafiki leo kwa sababu ya ulichokisema. Una marafiki leo kwa sababu ya ulichokisoma. Huyo mke uliye naye ni matokeo ya ulichokisema. Huyo mume uliye naye ni matokeo ya mlichokubaliana kwa usemi. Watu wanapata wake kwa sababu ya ulimi. Watu wanapoteza wake kwa sababu ya ulimi. Watu wanapata kazi kwa sababu ya ulimi. Watu wanapoteza kazi kwa sababu ya ulimi. Watu wanapata promotion kwa sababu ya ulimi. Watu wanapata demotion kwa sababu ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema auzuie ulimi wake. Anasema auzuie ulimi wake usiseme mabaya na midomo yake isiseme hila. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza anasema auzuie midomo yake isilete uharibifu, destruction. Uharibifu mwingi ni matokeo ya ulimi. Hiki ninachokizungumza kimeharibu makanisa, kimeharibu taasisi, kimeharibu serikali, kimeharibu vyama vya siasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki ninachotaka kukizungumza katika siku hizi ambazo nitazungumza kitasaidia maeneo haya yote. Ulimi. Hebu mwambie jirani yako ulimi. Mwambie tena ukimaanisha ulimi. Angalia andiko la pili, Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 10. Anarudia maandiko haya haya tuliyozungumza hapa. Anasema hivi, kwa maana atakaye kupenda maisha. Wangapi mnapenda maisha hapa? Ukiambiwa kufa sasa hivi unawaza kufa, unaanza kulia. Watu wote wanaopenda maisha na kutaka kuona siku njema Wajifunze kuuzuia ulimi wao usinene mabaya, na midomo yao isiseme hila. Kiswahili, Kiingereza anasema isitulete katika uharibifu. Maisha yako yameharibika kwa sababu ya ulimi wako. Unabifu na baba yako sasa hivi kwa sababu ya ulimi wako. Mtaani unafukuzwa kwa sababu ya ulimi wako. Umepoteza marafiki kwa sababu ya ulimi wako. Kazini kwako unachukiwa na kila mmoja kwa sababu ya ulimi wako. Kanisani hapa unasema kila mtu anakusema na ameinuka kinyume na wewe kwa sababu ya ulimi wako. You are a product of what you speak. Wewe ni matokeo ya unachokizungumza. Usemi wako unaweza ukakujenga au ukakubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Petro anasema kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usiseme mabaya na midomo yake isiseme uongo. Kwa hiyo leo mimi nasoma tu maandiko ili uone. Kuanzia Jumapili ijayo naanza kufundisha ili unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Zaburi ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma mpaka mstari wa 3. Anasema hivi. Bwana anauliza swali Daudi. Anasema Bwana, ni nani atakaye kaa katika hema yako? Yaani ni nani atakuja mahali patakatifu ambapo Mungu anakaa, huyo mtu akaja na kukaa hapo? Nani atakaa katika hema yako? Nani atakaa? Sehemu nyingine anasema nani atakaa katika mlima wako? Anasema hivi, ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Kwa hiyo kwa maneno mengine tunajua kwamba Mungu anakaa mahali patakatifu. Anauliza ni nani huyo mtakatifu ambaye atakuja kukaa pamoja na wewe katika huo mlima mtakatifu? Anajijibu mwenyewe. Angalia mstari wa pili. Nampenda Daudi. Mara nyingi sana alipouliza maswali magumu alijijibu. Unakumbuka Zaburi ya 121 alipojiuliza swali gumu akajijibu mwenyewe. Mara nyingi sana Daudi anapouliza maswali magumu anajijibu mwenyewe. Angalia mstari wa pili. Anasema ni mtu yule aendaye kwa ukamilifu. Kwa hiyo atakayekaa mahali patakatifu, kwanza sifa yake ya kwanza awe mtu mkamilifu, awe mtakatifu. Tuko pamoja? Sifa ya pili, anayetenda haki. Ili ukae na Bwana katika hema yake, sifa ya pili lazima utende haki. Kwa hiyo ya kwanza ni utakatifu, yani ukamilifu. Ya pili ni kutenda haki. Alafu ya tatu, oh my Lord, anaizungumza hivi, asemaye kweli kwa moyo wake. Nipe tafsiri ya Kiingereza mstari huu uone hiyo sehemu ya mwisho. Anasemaje pale? Angalia. Angalia pale. Tafsiri yoyote tu ya Kiingereza nipe pale uone. Anasemaje? Jesus. Hallelujah. Uko pamoja na mimi wewe? Haya. Anasema who speak the truth from a sincere heart. Hii ikionyesha ya kwamba maneno, mtu anayezungumza vizuri, yani anatumia mdomo vizuri, huyo ni mtu atakayekaa katika maskani ya Bwana. Lakini anatupa sifa mojawapo ya mahali maneno yanapotoka. Nitakuja kufundisha huko mbele. Maneno yanayotoka katika moyo. Watu wanazungumza kilichoko moyoni. Hata wakikwambia sikuwa nimemaanisha, ndicho kilichoko katika mioyo yao. Kwa hiyo sifa ya tatu ya mtu anayekaa na Bwana ni mtu ambaye anafanyaje? Anazungumza kweli. Sifa ya nne, mstari wa 3. Turudi kwenye Kiswahili. Mstari wa 3 anasema hivi, asiyesingizia kwa ulimi wake. Asiyesingizia. Na tutakuja kuzungumza baadaye, tutakapoenda mbele utaona dhambi za ulimi au dhambi za maneno. Moja ya dhambi ya maneno ni usingiziaji, ufitinishi, uzushi, faraka na mambo ya jinsi hiyo. Kwa hiyo anaposema asiyesingizia ni mtu ambaye anajua kutumia vizuri ulimi wake, asingizii. Huyo atakaa na Mungu. Ukiwa msingiziaji huwezi kukaa na Mungu. Ina maana ninachokifundisha sasa hivi kina uwezekano mkubwa sana wa kukuzuia usiingie mbinguni, wa kukuzuia usimuone Mungu katika maisha yako. Asiyesingizia kwa ulimi wake.
Sifa ya ngapi hiyo? Ya nne. Wala hakumtendea mwenzie mabaya. Sifa ya ngapi hiyo? Ya tano. Sifa ya sita, sio msengenyaji. Sasa unaona katika mstari huu, katika sifa tano anazozungumza za watu watakao kwenda kukaa na Mungu na kuiona baraka ya Mungu, sifa tatu zinahusu shida ya mdomo, shida ya ulimi. Anazungumza kwa moyo wa kweli, asiyesingizia kwa ulimi wake, asiyesengenya, usengenyaji. Nitakuja kuzungumza. Hizi ni dhambi, ni vitu viko kanisani leo watu wamevichukulia vya kawaida. Yaani Gabriel, sio shida kukuta mtu amezusha tu. Amezusha tu. Anazusha kitu. Unajua kuna wakati kuna watu waga wanazungumza. Unajua moja kati ya vitu namshukuru Mungu, asilimia naweza nikasema 50 ya watu wanaonisikiliza na kunifuatilia kwenye vyombo vya na mitandao ya kijamii hawanijui. Kwa hiyo naweza nikakaa katikati yao na wasinijue. Asilimia kubwa sana. Wanayemjua sana ni mke wangu, mama. Ila mimi naweza kukuta mtu anamzungumzia Pastor Dickson Bishop Mtalitinya, anamzungumzia kama alikuwa naye. Alafu ukimuuliza ni nani huyo? Kuna siku moja nilienda mahali fulani, tulikuwa tunaenda, nafikiri siku hiyo tulikuwa na Edson au nani. Tukafika kwenye, tulikuwa na Aaron na Edson. Tukafika kwenye duka fulani hivi. Wakati tunatumia ile Prado ilikuwa na machata ya Fountain Radio. Basi tuko pale tumefanya vitu vyetu. Yule mtu mmoja akasema, nyinyi ni watu wa Fountain Radio. Akasema, nampenda Bishop Mtalitinya. Yaani nampenda. Akaanza kumzungumzia Bishop Mtalitinya na mimi niko hapa. Alafu tulipokuwa tunaondoka akasema kamsalimieni. Tukamwambia sawa, zimefika, tutaenda kumsalimia. Hili jambo la kawaida. Wasengenyaji tumeliona katika kanisa la leo na kizazi cha leo, jambo la kawaida. Lakini anasema kama tunataka kukaa na Mungu na kuziona baraka za Mungu, tuache usengenyaji. Mimi kuna mambo yanasemwaga kunihusu mimi, kumhusu mke wangu, kuhusu watoto wetu, kuhusu kanisa la MTBC. Hata unajiuliza hivi kumbe tuko hivyo. Yaani unajua kuna mambo yanaweza akasema hata wewe mwenyewe ukajiangalia, ukasema huyu Dickson kama ndio hivi. Jamaa baya kweli. Yaani linazungumzwa ukilitazama, wow. Mungu alisaidie. Ile Dickson alisaidie kabisa. Yaani unajua kuna kitu kinasema hata wewe mwenyewe unajitoa nacho kabisa. Hiki akini, yaani hiki. Wanayemzungumza sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, Suleimani alizungumza katika Mithali. Na ukipata muda kaisome Mithali sura ya 10 yote yote. Tuanzie mstari wa kwanza. Angalia Mithali sura ya 10, tuanze mstari wa kwanza. Angalia, angalia. Nipelekee kwenye tafsiri ya Kiingereza. Tafsiri ya Kiingereza. Uone anachokiandika. Alafu tutarudi kwenye hii ya Kiswahili. Mithali sura ya 10 mstari wa kwanza, tafsiri ya Kiingereza. Aha, chapu kidogo muda wangu. Anasema the Proverbs of Solomon. Yaani ni mithali za Suleiman. Kwa hiyo sura hii imeandika mithali. Kwa maneno mengine imeandika hekima za kufanikiwa katika maisha. Turudi sasa katika Kiswahili. Turudi sasa. Kwa hiyo nilichotaka kukiona ni hicho. Hii sura yote ukisoma ziko mithali nyingi sana ameziandika. Mimi nitachagua chache katika sura hii. Angalia, angalia. Angalia ule mstari wa 8, 8. Angalia mstari wa 8. Mstari wa 8b tusome pale. 8b anasemaje? Anasema hivi, bali mpumbavu mwenye maneno mengi anafanyaje? Ataanguka. Ukiwa na maneno mengi katika ulimi wako utaanguka. Ulimi umeangusha watu. Kwa hiyo ukiona nataka kuchukua muda kufundisha ulimi, nataka nifundishe kitu ambacho ni janga katika ulimwengu huu. Janga. Janga. Janga, na hasa kwenye kanisa janga. Vyama vya siasa hili ni janga. Anasema mtu mwenye maneno mengi, mpumbavu anaitwa, lazima ataanguka. Kwa hiyo ulimi unavyotumia vizuri unaweza ukakuinua, ulimi unaweza ukakuangusha. Angalia, angalia mstari wa 11. Tutasoma mpaka ule wa 13. Anasema kinywa chake mwenye haki, ulimi bado anazungumzia, ni chemchemi ya uzima, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Ina maana kwa maneno mengine, kinywa cha mtu mwovu kimejaa jeuri. Ukimwona mtu ni mjeuri, ana hasira, malipizi, faraka, uzushi. Huko kwenye siasa wameziita propaganda. Ulishawahi kusikia neno propaganda? Uzushi umejaa katika kinywa cha mtu mwovu. Anasema kinywa chake mwenye haki ni chemchemi ya uzima. Maneno yanatoka kichwani kwako yakoje? Unajua unaweza ukamwambia mme wako maneno mpaka ukamuua akaacha kuwa mwanamme. Ukamwambia mtoto wako maneno akaacha kabisa kuwa mtoto. Mimi nakutana na watoto, nakutana na kina mama, yaani mama akifika tu kwako anaanza kudondosha machozi. Analia, analia. Unamuuliza nini? Yaani amepewa maneno, kapigwa neno moja na ulimi linamfanya ajione takataka katika ulimwengu huu. Kinywa cha mwenye haki ni chemchemi ya uzima. Maneno yako yakoje? Paulo anasema maneno yenu yakolee munyu. Nitakuja kuyazungumza, utaona. Maneno yako yakoje? Mtu akiyasikia, anasema maneno yako yakolee munyu yamfae mtu anayetaka kusikiliza. Angalia mstari wa 12. Anasema hivi, kuchukiana, moja ya dhambi za maneno, nitaizungumza. Kuchukiana hukondesha, huondokesha fitina. Fitina ni moja kati ya dhambi za maneno. Fitina. Yaani fitina, mtu anatoka hapa anachonganisha hapa, anazungumza vitu visivyokuwepo au anazungumza vilivyopo anaviongezea chumvi. Mfitinishi. Au unajua Gabriel, nimemsikia Pastor Mambo anasema wewe sio mtumishi wa Mungu kabisa. Unamuita Mambo. Mambo. Eti wewe umesema, sikiliza, nilimsikia Debora. Debora alikuwa anaongea na Peter, anasema hebu muangalie vile Gabriel alivyo. Anaonekana kama sio mtumishi wa Mungu. Huyu kakwambia sio mtumishi wa Mungu. Sasa alikuwa anaonekana, tuwafuate wakina Debora. Debora, ulisema nimemsikia Pastor Bishop Mtalitinya anazungumza kabisa babangu. Anasema yani vile Gabriel amekaa anaonekana kama sio. Ndio maana nilimwambia mama, ukiletewa maneno acha kuyafuatilia. Ukiyafuatilia badala ya kujenga mahusiano unaharibu mahusiano. Mungu ameruhusu likufikie lifie hapo. Yani kesi zote mimi ambazo waliletaga watu akakaa hapa na mwingine akakaa hapa, badala ya kuzisolve zimeisha kutuumiza na kutujeruhi. Eti namtafuta, ngoja nikaongee naye. Wewe unaenda kujitafutia matatizo, acha. Yatosha kusikia uliosikia, yameze, yaishie hapo. Ukiyaendeleza yanakuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama umechagua kwenda kuzungumza, moja ya kanuni ambayo nimejifunza ni zungumza kinyume na walichotarajia utazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani zote watu walizo, hata mwingine anakuambia kabisa, mchungaji, mimi niko tayari kabisa kuja kutoa ushahidi, ushuhuda. Unaambia nimepata kitu cha kumzungumza. Unamuita Panja, njoo kaa. Akifika hapa, haya na nani Dennis, njoo kaa hapa, hebu sema. Unajua mchungaji, mimi ukishaanza kuona mtu anasugua hivi mimi. Yaani ukishaanza kuona hizo, jua unapigwa bonge la changa la macho hapo. Unaachwa umezodolewa. Anasema kuchukiana kunaondokesha fitina, bali kupenda husitiri makosa. Kimpenda mtu huwezi ukazungumza vibaya. Nguvu ya kuishinda dhambi ya maneno, nitakuja kuizungumza huko mbeleni, ni kupenda. Ukimpenda mtu huwezi ukazungumza. Unamtesa mke wako hivyo kwa sababu humpendi. Unamsema mme wako hivyo kwa sababu humpendi. Ungekuwa unampenda usingesema hivyo. Oh, unajua mme wangu mimi hatunzi familia. Oh, unajua mme wangu mimi hana ungempenda hayo mambo yanamaliziwa bedroom. Ukiona umeenda kuongea na shoga yako mambo ya kitandani na mme wako, umpendi mwenza wako huyo, umpendi. Usinidanganye, umpendi. Ungekuwa unampenda mngemaliza bedroom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 13. 13 anazungumza maneno. Mimi nimesema leo maandiko yazungumze tu.
Kabla sijaanza kufundisha. Anasema hekima hupatikana wapi? Na wauliza, hekima hupatikana wapi? Kumbe hekima tunaiona wapi? Mdomoni. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, mtu anapofungua kinywa tu hivi akaanza kuzungumza, unaanza kuelewa. Na ndio maana mimi nimejifunza dakika 5 za kwanza sipotezagi muda. Yaani hata kama nina shida ya kuongelea masaa mawili, lakini dakika 5 za mwanzo lazima nieleze shida, nitoe solution, alafu nitoe na mwelekeo tunataka kwenda. Ndani ya dakika 5 za mwanzo. Nikianza kuhubiri hapa ndani ya dakika 5 za mwanzo, wewe unatakiwa kufanya uamuzi wa kuendelea kunisikiliza au usinisikilize. Kwa hiyo ujumbe wangu wote naumaliza ndani ya dakika 5, alafu tunaendelea kutokea hapo. Mtu akifungua kinywa ndio unaanza kujua upumbavu alionao. Watu wote ukitaka kuwashika waruhusu waongee. Akianza kuongea tu, ukitaka kujua mtu amesamea hajasamea, mpe aongee. Najua mchungaji, ni kweli tuliongea kule ofisini, lakini huyu kwa kuwa yuko hapa, ngoja niseme mchungaji kidogo. Yaani aliyonitendea, unajua hajasamee. Hii vita haishi hapa, nimekuja kuianzisha. Hekima hupatikana katika maneno ya mdomo wa mtu. Kinywani kwako panatoka kitu gani? Bwana asifiwe. Anasema unachokizungumza kinatuonyesha unajua au haujui. Inatuonyesha una ufahamu au hauna ufahamu. Mtu akizungumza ndio unajua ni mjinga kiasi gani au anajua kiasi gani. Na ndio maana kuweni makini, acheni kuzungumza zungumza. Nitakuja kuzungumza tunapoenda pa Zaburi kwa mfano ya kwanza, anasema tusiketi barazani pa watu wenye mizaa. Jamaa lenye mizaa mizaa, hata kama lina cheo lina hela kiasi gani, kaa mbali na hilo jamaa, litakuambukiza kiango cha ujinga. Tusirudi hapa, hapa nitakuja, uwe usiwe na haraka. Nelson, haya maandiko ninayo wiki 3 mpaka 5 tayafundisha. Anasema hivi, bali sasa anasema hivi, hekima hupatikana midomoni mwa mwenye mtu aliye na nini? Na ufahamu. Angalia mstari wa 14. Fungua hapo mstari wa 14 hapo hapo. Tusogee mbele hapo. Anasemaje mstari wa 14? Hii sura ukaisome. Angalia mstari wa 14. Anasema watu wenye akili huweka akiba ya maarifa, bali kinywa cha mpumbavu ni uangamivu ulio karibu. Ina maana mwenye akili anaweka akiba ya maneno, asiye na akili anazungumza kuelekea uangamivu wake. Na ndio maana sehemu fulani ikasema hivi, mke mbovu, mke mjinga anavunja nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Alichokuwa anazungumza kwa mikono yake mwenyewe, alikuwa anazungumzia maneno yanayotoka katika kinywa. Asubuhi nimewachekesha hapa wakina mama na kanisa kwa ujumla asubuhi hapa, nikasema hivi, wiki hii nilisikia mtu mmoja akasema hivi, wanawake wako hivi. Wanawake wako hivi. Yaani wao ni watu ambao wanakuvuruga, alafu wanakufurahisha, alafu wanakuvuruga tena. Kwa hiyo wanawatafuta waliovurugika, wanawafurahisha, alafu wanawavuruga tena. Nikajiuliza, hivi ni kweli? Lakini ukiangalia maneno kama yana ukweli ukweli. Kama yana nini? Kama yana ukweli ukweli hivi eh? Raha ya mwanamke ni kuongea. Asilimia kubwa ya wanawake ni waongeaji. Statistics, takwimu zinaonyesha mwanamke anaongea mara 3 zaidi ya mwanamume. 3 times ya mwanamume. Yaani kwa maneno mengine, takwimu zinaonyesha kwa siku mtu mwanamume anaongea maneno 9,000. Ukiachilia sisi wahubiri tunaohubiri kama hivi, kama makasuku hapa. Mwanamume anaongea maneno 9,000. Mwanamke anaongea maneno 27,000. Ngoja nikwambie mwanamume mwenzangu, moja ya vita huwezi ukashinda ni vita ya wewe na mwanamke kwa maneno. Hauwezi ukashinda. Yaani nakuhakikishia, nimekaa kwenye ndoa almost miaka 25, hiyo ni vita huwezi ukashinda. Na ndio maana wanaume wakizidiwaga wanapelekaga mkono wa nini? Washirika. Mwanamume usigombane na mwanamke.
Nguvu mojawapo ya mwanamke ni uwezo wake wa kuongea. Yaani wakati sisi sentensi moja, sentensi ya maneno 10 tunaweza tukaisummarize kwa sentensi moja, yeye ataisummarize kwa maneno 20. Ataongeza na mengine. Yaani hapa nilikuwa namaanisha hivi. Subiri kidogo, nilieleza nikaeleza hiki nini hivyo. Kwa hiyo nguvu ya mwanamke ni kuongea. Sasa wanawake kweni makini. Kweni makini sana. Wanaume usishindane na mwanamke. Kwa nini? Kwa maana ila Biblia imetuambia hivi, wanawake kumbukeni, katika wingi wa maneno kuna nini? Uangamivu. Jichungeni pale. Watu wenye akili huweka akiba ya maneno, akiba ya maarifa. Kinywa cha mtu mpumbavu kinazungumza siku zote uangamivu. Angalia mstari wa 18 mpaka 20. 18 mpaka 20. Anazungumzaje pale? Angalia Proverb 18 mpaka 20 na tutasoma mpaka 21. Anasema hivi, yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo. Uongo unazaliwa kutoka wapi? Chuki. Ndio maana nikasema hivi, huwezi ukasema unampenda mtu na ukamchukia na ukamsema vibaya. Ukiona mtu anakusema vibaya, kilichoanza ndani pale mwanzoni niliwasomea andiko, mambo yote yanaanzia moyoni. Ukiona unamsema mchungaji wako vibaya, ni dalili tosha tu huwa unamchukia, ila hujapata nafasi ya kumlabua waziwazi akiwa amesimama mbele yako. Kwa hiyo unaona umseme tu kule nje. Alafu unakuta watu wanazungumza wanasema, nyie hamjui, ngoja niwaambie mimi ndio niko kwenye chungu. Yeye afichaye chuki moyoni ana midomo ya uongo. Alafu nasema yeye asingiziaye ni nani? Mpumbavu. Kila wakati unapoingia kwenye dhambi za kusingizia, dhambi za usengenyaji, unaingia kwenye kundi la wapumbavu. Na kuna maandiko kadhaa yanaonyesha wapumbavu. Nikuonyeshe mfano. Kwa mfano, anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, mpumbavu. Kizini na mwanamke ambaye sio kwako, mpumbavu. Unazungumza maneno yasiyokuwepo, mpumbavu. Kwa hiyo hii dhambi unavyoiona hapa ni sawa na dhambi ya uasherati. Ila kanisani tumeihalalisha, maofisini tumeihalalisha. Kuna bosi anakaa tu kazi yake ni kupokea maneno maneno, anafanya maamuzi kutokea katika maneno maneno. Usifanye hivyo, utaua kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 19 anasemaje? 19 anasemaje? Anasema katika wingi wa nini? Someni pamoja nami. Katika wingi kuna nini? Hapakosi kuwa na maovu. Many words. In many words there is evil. Katika wingi wa maneno hapawezi pakakosa kuwa na maovu. Na ndio maana mtu anayebwabwaja sana, anazungumza sana, siku zote tu utajua uovu ulioko ndani yake. Hata kwambia mchungaji, hata sikuwa nimemaanisha, ulimaanisha. Wingi wa maneno umetuambia kilichojificha ndani ya moyo wako. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye auzuiaye mdomo wake ana nini? Yaani kwa maneno mengine, kuzuia mdomo ndio akili. Ndio maana pale niwaambia azinie na mwanamke hana akili. Unataka kupata akili, acha uongo. Ukizungumza ovyo, ukasengenya, ukafitinisha, una akili. Ndio Biblia inavyokuambia, ili upate akili, zuia mdomo wako. Somo nataka kufundisha ni somo ambalo litakusaidia. Na ndio maana nimeona tu ngoja kwanza kama siweza kuzungumza. Unajua wakati mwingine ukianza kufundisha masomo, kuna masomo ukianza kuyafundisha, watu wanasema amekuja na la kwake. Kasikia mahali. Mimi sijasikia mahali. Roho kanisemesha, kanizungumzisha. Hapa ninapowasemesha nyinyi na wafundisha ninyi, najifundisha na mimi. Nimeambia hivi, ili kuwa na akili zuia mdomo. Ni hekima, ndio anasema pale ni utukufu wa Mungu kulificha. Kuna mambo sio ya kuongelea. Kuna mambo ni ya kuficha tu. Kuna mambo ni ya kumeza tu. Ila wewe ukai na kitu. Yaani kama vile matako yanawasha. Pastor Dennis, nimekuja. Hey, Mungu atusaidie. Tuombe sana. Yani pale kanisani Pastor atusaidie. Hebu tushikane mikono kwanza tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hali tunazozipitia pale kanisani, Mungu. Sasa unajiuliza hivi hali gani tunaipitia kanisani? Ukiangalia hali tunaipitia kanisani iko wapi? Pastor Dennis, umeona kanisa linapungua, siku hizi hakuna watu. Ukweli ambao hamuujui ni huu. Hapa mlikuwa na viti 500. Sasa hivi mna viti 800.
Wakati mna viti 500 lilikuwa limejaa. Sasa hivi mna 800, linaonyesha upungufu wa watu 300 ambao mlikuwa hamna. Sasa umesikia watu wanaondoka kanisani kwa sababu umesikia tunachanga sana hela za ujenzi. Mtu ajue tumeweka viti vipya 800 kutoka 500. Bwana asifiwe. Yeye anayeuzuia mdomo wake anafanya akili. You have not researched, you don't have power to speak. Hujafanya utafiti, huna mamlaka ya kuzungumza. Jifunze. Watu wenye akili wanafanya research, wanatafiti. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 20. Mimi nimesema maandiko yazungumze na nyinyi tu. Anasema ulimi wa nani? Simsome pamoja nami. Ulimi wa mwenye haki ni kama, oh my Lord. Ngoja nisome ile tafsiri yangu. Ngoja nisome ile tafsiri yangu. Ile tafsiri yangu inasema ni kama fedha safi. Ile ya RSV. Ngoja tuone pale uone anavyosema. Oh my God, my God, my God. Hili linazungumza hivi. Ngoja nikusomee pale. Tafsiri yangu ya Kiswahili. Unajua tafsiri za Kiswahili ziko 13 kama ulikuwa hujui. Sasa Mungu akusaidie uweze kujua kwamba unaweza ukasoma tafsiri mbalimbali za Kiswahili na zikakupa maana tofauti tofauti. Sura ya 10, si ndio? 10 mstari nisome ule wa 20. Anasema hapa. Kwenye RSV anasema hivi. Anasema hivi, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha safi. Sasa ngoja mimi mfanya biashara, hebu mwambie pastor mfanya biashara. Yaani mimi zaidi ya kuwa pastor ni mfanya biashara. Zaidi ya kuwa mfanya biashara mimi ni mwanataaluma. Sawa? Yaani mimi nina taaluma ya afya na taaluma ya biashara. Biashara nafanya kwa sababu nimesoma, afya nafanya kwa sababu nimesoma, uchungaji nafanya kwa sababu nina wito na nimesoma. Sasa anasema hivi, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha safi. Fedha ukizungumza katika biashara ndio kitu kinachowezesha biashara kutokea. Kwa maneno mengine, ulimi wa mwenye haki ni kama fedha nini? Safi. Maana yake kwa ulimi naweza nikanunua. Wafanya biashara nisikie, sio kila biashara unayoifanya lazima uwe na cash ili uifanye, ila maneno mazuri na wale wanaokusupply wanaweza wakakusupply bila kuwalipa, ukafanya mali kauli, ukalipa, ukarudisha hela zao. Ulimi safi. Of course kuna kiungo kingine huko mbeleni, ni kama ningekuwa nafundisha biashara ningefundisha uaminifu. Uaminifu. Lakini kinaanza na maneno safi. Safi. Unaweza ukawa unapika kama Margaret chai pale nzuri sana, kama maneno ni machafu hakuna mtu atanunua. Hujawahi kuona mtu mnapika kwa mfano, samahani Margaret nakutumia mfano, unapika chai kama yeye na mandazi kama yeye, yeye anamaliza kwanza, alafu ndio anakuja kununua kwako. Ukiuliza shida ni nini? Wakati mwingine sio hata uchawi, mmetanguliza sana uchawi, mmetanguliza sana sijui ndumba na vitu vyenye hiyo maneno. Alafu kuna vitu vingine, usafi, Bwana asifiwe, ubora. Yanielewa? Yaani kuna vitu, lakini mimi nazungumzia maneno. Maneno. Unakuta mtu anafanya biashara ni ya kwake. Mteja amekuja. Mnasema odi nimekuja kununua hapa. Anasema kwani huoni nafanya kazi? Mimi nimekuja kununua kwako afu unaniambia huoni nafanya kazi. Kwa hiyo mimi ninayekuja sio kazi. Sileti hela. Alafu unashangaa wateja sema ile duka usiendage pale, yule mama anazungumzaga vibaya. Ile kampuni usifanye nayo kazi, wale wafanyakazi wao wanazungumza vibaya. Mmefukuza wateja wenyewe kwa maneno yenu. Hakuna pepo wala kibwengo, maneno. Unajua mchungaji, niombee sana. Unajua ninajaribu la kupata wafanyakazi kazini kwangu, ninajaribu la kupata wafanyakazi nyumbani kwangu. Hakuna mtu huwa anakaa nyumbani kwangu mchungaji. Nadhani ninafuatiliwa na roho za nyumbani. Sio roho za nyumbani, maneno. Unazungumza kama chiriku. Kakitu kadogo tu unakakuta kitambaa kiko juu ya meza, ukifika nasema nilisema nyumba yangu vitambaa havikai hapa.
Watu wakiangalia hapa, sitoboi. Mwezi huu ukiisha, anatunga safari. Anasema unajua nimepigiwa simu na mama, mama ni mgonjwa sana. Naomba nikamwangalie, ndio ameshaondoka hivyo. Maneno, yani kilichofukuza pale nini? Maneno. Hakuna pepo, hakuna kibwengo. Ila shida sisi Eliudi tunazungumza vibwengo. Pasa niombee roho ya kukataliwa. Hakuna roho ya kukataliwa, ni maneno yako. Kamdomo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ulimi wa mwenye haki ni kama fedha safi. Kwa hiyo kwa ulimi unaweza ukanunua. Alafu anasema moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Kwa hiyo maneno mabaya yanatokea katika moyo. Angalia mstari wa 21. Nisome sasa maandiko. Roho Mtakatifu nisaidie nikimbie. Anasema midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi. Hujawahi kuona mfanyakazi unamlipa vizuri lakini anataka kuondoka? Kuna chakula hujampa. Mke wako unamletea zawadi, unamtoa auti, unapeleka kila siku mahali, unafanya kila kitu, magomvi yako pale pale. Nini kimekosekana mchungaji? Chakula, nyama ya ulimi. Ukimtoa auti akiwa anakula kidogo, na wewe unakula sana. Kama huko kwenu mlikotoka kama hamlagi sana. Sasa mtu anasema ni auti hii au umenitoa kunisimanga? Hiki unachotaka kujenga, hiki unachotaka tuode, hatuwezi tukakioda, hujui tunajenga. Maneno tu, yani mtu anamuondolea na hamu ya nini? Ya kula siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unambariki mtu anapita pale, alafu akitembea Geoffrey anamuona, anamwambia aise fulani umependeza hii nguo leo umetokelezea. Jo anamwambia nisingekuwa mimi asingependeza hivi. Hizi nimembariki. Ulimi unapoteza baraka uliokuwa umeikusudia, Mungu amekusudia uipate kwa maneno yako. Midomo ya mwenye haki inalisha watu wengi. Unachokitoa mdomoni kinaweza kikalisha au kikawafanya watu wasile. Ndio maana Paulo anasema maneno yenu yakolee nini? Munyu. Anasema bali wapumbavu hufa kwa sababu hawana ufahamu. Kwa hiyo unaweza ukafa kwa sababu hakuna ufahamu. Angalia mstari wa 32. Sasa utaisoma hii sura yote kwa wakati wako, lakini angalia mstari wa 32 katika sura hii. Anasemaje? Anasemaje? Midomo ya nani? Ya mwenye haki inafanyaje? Huyajua yatakayokubaliwa. Yaani sio lazima uongee kila kitu. Unamwendea dada, unajua mimi nimesoma degree, unajua mimi unajua mimi nyumbani kwetu sisi watu matajiri sana, tuna hela, tuna kila kitu. Unajua mimi nikikuoa wewe nitakujengea nyumba, nitakukalisha pale, nitakufanya hivi na hivi. Dada anaangalia, sema ni kweli anayo, lakini yanazungumzwa out of pride. Yanazungumzwa kwa kiburi, yanazungumzwa kuninyong'onyesha chini, yanazungumzwa kuniweka nikiingia katika nyumba hii kweli amesoma, kweli ni handsome, kweli ni kila kitu. Alafu unashangaa kila siku upate wadada wa kuoa. Ulimi. Ulishawahi kusikia mtu anasema wewe huwezi ukanitisha bwana, mimi maskini jeuri. Ulishawahi kusikia hicho kitu eh? Ulishawahi kuwasikia maskini jeuri? Wewe ukaniambia, sikiliza, ukiwa unaomba msaada, hakunaga msaada kwa maskini jeuri. Msaada ni msaada tu. Maadamu hauna, kubali unachopewa. Acha cha kujiambia mimi maskini nini? Jeuri. Ungekuwa wewe ni maskini jeuri, ungekuwa na vya kwako. Ananisema sema, ananitisha tisha. Sisi wengine maskini jeuri. Maskini unafanya na maskini. Maskini jeuri, wewe acha hizo biashara. Mdomo utakuzuilia usiingie mahali kwenye baraka yako. Sema yule mtu ukimleta hapa atakwambia tu maskini jeuri. Sikiza, katika Biblia sema nyani mzee kakwepa mishale. Yaani unapoona katika hekima hii ndogo ninayozungumza kuna vitu mimi nimefanya makosa wewe. Kuna makosa hizi wachungaji niliowatuma kule wanayafanya, wakija kwangu nacheka kwanza kwambia hilo.
Hilo nilishalifanya na sina mpango wa kulirudia, kwa sababu nilipolifanya matokeo niliyopata nayajua. Ili nijaribu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu upaswi kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana ukajifunza kujua kwamba mawasiliano sio uwezo wako wa kuongea, lakini ni uwezo wako wa kusikia. Communication is not about speaking, it is about listening. Jifunze kusikiliza maneno nyuma ya kile watu wanazungumza. Mtu anakuambia mimi maskini jeuri, maana yake tayari ameshakubali ni maskini, anahitaji msaada. Sana mtu mwingine ameniambia mimi maskini jeuri simsaidii, wewe msaidie tu, tayari ni maskini muhitaji, wewe saidia tu. Bwana asifiwe. Ukiniacha mimi mrembo nitaolewa sana. Kimsingi anachokuambia usiniache, ndio anachokuambia. Kwa hiyo mwanamume jiongeze tu, jua anaongea mara tatu zaidi yako, kuna mambo mengine ya kupotezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh, unajua mchungaji, mke wangu mimi kanifanyia hivi na hivi na hivi, naondoka. Unaondoka unaenda wapi? Kwa sababu kila mwanamke utakayekutana naye anaongea mara tatu zaidi ya kwako. Maneno 27,000 unaongea maneno 9,000. Vita vya maneno huwezi ukamshinda. Wanaume tunashinda. Biblia inasema tunashinda katika mambo yote na zaidi ya kushinda kwa Kristo. Kuna mambo tunashinda, kuna mengine tunashindwa. Na unakubali matokeo, umefanyaje? Umeshindwa. Mimi nawaambia na nimejaa roho na mama yenu kajaa roho. Kuna wakati mama akianza kuongea na nyamazaga tu. Kwa sababu najua hiyo vita siwezi kushinda. Siwezi kutoboa. Vinginevyo niwe kama wanaume wengine nianze kumtandika mangumi hapa. Nizabue vibao. Sasa na mimi mchungaji kesho mkiambia mchungaji anapiga mke wake, nyote hapa mtakimbia. Kuna akina mama mko hapa kwa sababu mnaona nampetipeti mama yenu, nampampa nafasi ya kwanza, nimemuinua muinua. Wakishasikia naye anapiga. Naye anapiga. Oh. Hawako. Kwa hiyo nimeamua tu kujiongeza. Oh haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimejiongeza tu. Kuna vita huwezi kushinda, vita vya maneno huwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, angalia. Ngoja nimalizie mistari michache jamani, muda nina maandiko mengi na muda ni mchache. Angalia Mithali sura ya 13. Twende pale mbele yake kidogo. 13 mstari wa 3 afu tutasoma ule wa 5. Hii ni isome haraka haraka tu. Anasema yeye alindaye kinywa chake uilinda nafsi. Umeona maandiko? Anayelinda ulimi wake analinda nini? Kwa hiyo namna mojawapo ya kulinda nafsi yangu ni maneno. Yeye alindaye kinywa chake hulinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata. Kila wakati unapoanza kuongea umekaribisha uharibifu. Mstari wa 5 anasemaje? Angalia 5 pale. Mwenye haki huchukia kusema uongo. Ukimwona mtu anasema uongo hapendi haki. Mwenye haki anachukia kusema uongo, bali mtu mbaya huwa karaha, hupatwa na aibu. Yaani mtu mwenye mbaya atazungumza mabaya tu. Mwenye haki hapendi uovu, hapendi maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 23. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 23. Anasema hivi: maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu wake pale ateswavyo isivyo haki. 20 anasema hivi: kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendewapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huo ndio wema hasa mbele za Mungu. Kuna wale watu huwaga wanyamazi wakisemwa, nyamaza, mwambie jirani yako nyamaza. Biblia ndio imetuambia nyamaza. Alafu 21 anasemaje? Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo yeye naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yesu alituachia kielelezo gani? Ameteswa kwa siku mbili mfululizo, mbili mfululizo, masaa 48. In fact ni masaa 72 Kristo aliteswa 72, 72 hours. Sawa? Katika hayo masaa 72 aliyorekodiwa zaidi ni 48 ambayo tunaona detail ya kilichofanyika. Katika hayo masaa 48 alizungumza maneno 7 tu.
Na neno la kwanza aliloanza nalo kuzungumza, Baba wasamee kwa kuwa wajui walitendalo. Ya pili, naona kiu. Ya tatu, mwana mtazame mama yako, na mwana mtazame mama yako, si ndio? Ya nne, utakuwa pamoja nami leo peponi. Sijui ya nne, sijui ya tano. Umenielewa? Alizungumza maneno kama hayo. Alafu mwishoni akasema imekwisha. Alafu akasema Baba, mikononi mwako naiweka nafsi yangu, roho yangu. Alizungumza maneno ndani ya masaa 72 ya mateso. Unasema ngoja anijui kama nilikulia Uswahilini huyu. Shindwa ulegee. Hata nielewa. Hajui mimi nilikopita huyu. Hakuwepo, mtoto mdogo sana huyu. Wewe acha hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. 22 anasemaje? Angalia 22 na 23 kwa haraka haraka. Anasema yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana wapi? Wapi? Wewe mbona hila inaonekana kinywani kwako? Hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Alafu 23 anazungumza maneno haya. Alipotukanwa, my Lord, alifanyaje? Hakurudisha matukano. Alipoteswa, hakufanyaje? Hakutisha, hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Bwana asifiwe sana. Kuna maeneo manne, matatu au manne ambayo ni muhimu sana kujizuia kuongea. Unataka kuyajua? Unataka kuyajua? La kwanza, ukiwa umekasirika. Ukiona umekasirika, cha kwanza jizuie kuongea. Na kuna watu huwa hawawezi kujizuia kuongea. Sasa nikupe siri namna ya kufanya. Ukisikia mtu amekutukana, amekasirisha, anza kuhesabu ndani yako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, alafu mjibu. Jipe angalau sekunde 10 huku ndani. Tena jifunze kabisa, unahesabu. Yaani unapoanza kuhesabu unaanza kusahau tukano uliotukanwa. Kwa hiyo ukiwa umekasirika usifanyeje? Wanaume wenzangu nisikilize, ukiona umekasirika na imefika mahali unataka kutoa mikono nini tano za shirika, yani pale pale tembea, nenda nje. Ni afadhali mke akwambie unaondoka wakati tunaongea, ni afadhali kuliko kuanza kumzabua vibao. Tutatengeneza baadaye, lakini ondoka. Na kufuata na kuambia wewe utakaa hapa utaongea, utaongea, toka nje. Oh, nasema toka, panda bodaboda nenda mjini. Kale upepo kwanza. Alafu unajua amesha hesabu mpaka 10 na yeye ndani zimeisha, ndio unatokea unarudi. Kwa hiyo ndio umerudi? Naambia yeye ndio nimerudi mke wangu. Alafu unampitia huko barabarani huko, unanunua kile kitu anakipenda unamletea kwanza. Naambia hebu kunywa soda kwanza. Anakwambia sitaki, sitaki. Unaambia hamna shida, naiweka tu kwenye friji. Usiiweke kwenye friji yangu, hamna shida. Acha tu ikae hapo. Ukikataa kunywa nitainywa tu hata baadaye. Alafu baadaye unakuta kapunguza kidogo. Ukiona kapunguza kidogo, unafungulia mazungumzo. Haleluya. Inaitwaga sadaka ya nini? Ya amani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa umekasirika sana, nimesema usifanyaje? Usiongee. Namba 2, ukiwa umefurahi sana usiongee. Oh, jamani, ili gari, hii simu, oh, Mungu nitakutumikia. Baba wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Oh, Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, mimi ni Mungu. Umeshajifunga. Ukifurahi sana, angalia maneno unayozungumza. Mitego mingi waliofungiwa watu walifungiwa wakiwa wamekasirika sana, wakiwa wamefurahi sana. Ukiwa na njaa usiongee. Esau aliongea na kufanya maamuzi akiwa na njaa Aliuza haki ya uzaliwa wa kwanza. Daudi anamwambia, lakini hii ni haki yako ya uzaliwa wa kwanza, unanipa? Anasema, kwani itanifaidi nini wakati sasa hii nataka kufa? Unakusikia hayo maneno? Alafu siku babake anambariki, anasema, baba, una hata uliobariki, ulishaiuza. Sababu ya njaa, uhitaji, desperation. Wakati ule kuna kodi ya kulipwa haijalipwa, wakati ule kuna mafuta yameisha. Hapo ndio mahali pa kuchunga sana, unaongea nini na unaongea na nani. Unainua tu simu hapo, una mchumba wako mzuri anakupenda, mafuta tu yameisha ya kujipaka. Unamwambia halo, kwa hiyo na wewe ni wanaume katika wanaume wengine. Mume anajiuliza nini hili limetokea wapi tena? Kuwa makini ukiwa kwenye desperation, kwenye uhitaji. Unakuta mtu ametafuta kazi, amekosa, ameenda kwenye interview, ndio anajua hapa, yani hii kazi piga huwa lazima niipate. Wanakwambia tukulipeje? Chochote tu. Kuwa makini ukiwa desperate. Unashangaa hapo wamekupa shilingi 200,000 afu unatoka hapo. Unasema sasa kampuni yenyewe, baba nimepata kazi lakini kazi wananilipa vibaya. Wewe mwenyewe ulisema chochote. Kwa hiyo kubaliana na chochote. Hizi habari za kuja kutupeleka kufanya maombi mengine, maombi ambayo yana legal ground, yana mazingira halali ya kukaa uliyoyakaribisha mwenyewe, mwache kuja kutusumbua. Umekaa hakuna mtu wa kukuoa, unaanza kusema Mungu yeyote atakaye kaka akija akisema unakuja nini? Nataka kukuoa. Sasa hivi twende tuone. Kesho unakuja kugundua anakunywa pombe. Kesho unakuja kugundua ana hiki na hiki. Unakuja kumwambia mchungaji, yule mtu mlevi kabisa, yule mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji. Desperation. Ulikubali mwenyewe wakati uko desperate. Unamkatalia wapi kaka wapi sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikuongezee maandiko mengine. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Petro wa kwanza 2:6. Yaani Biblia imejaa ulimi. Anasema hivi: kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kula pembeni, teule lenye heshima, kila aaminie hata sorry, sio Petro, samani, Yohana, samani. Waraka wa kwanza wa Yohana. Ndio maana nilikuwa nasoma hiki kitu gani nakisoma. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6, samani. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6. Anasema yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama Kristo alivyoenenda. Kristo aliendenaje? Alikuwa na maneno machache. Unajua mimi ni wa Kristo na Kristo ni wangu. Ni wako, sina mwingine. Kweli Kristo alikuwa na maneno machache. We mbona una mengi? Kasuku wa mjini, kamdomo ka mjini, redio mbao ya mjini. Tukitaka taarifa lazima tuitafute redio mbao. Una taarifa ya kila mtu hapa kanisani, una taarifa ya kila mtu hapa mjini, una taarifa ya kila mtumishi, na sisi tunazo za kwako. Oh, haleluya! Na sisi tunazo za nini? Za kwako. Bwana asifiwe. Angalia Mhubiri sura ya 7 mstari wa 21. Naomba niruhusu nimalizie maandiko mawili alafu niishie hapo kwa leo, tutaendelea Jumapili inayokuja. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 21 na 22. Anasemaje? Tena usitie moyoni mwako maneno yaliyosemwa. Shida ya wengi, mnaweka maneno moyoni. Ukiyaweka maneno moyoni yanakutengenezea hamu na wewe ya kuzungumza. Usitie maneno moyoni mwako yaliyosemwa, usije ukamsikia mtumwa wako mwenyewe anakutukana. Usiweke moyoni maneno. Alafu anasemaje? 22. 22. Anasemaje pale 22? Kwa kuwa mara nyingi moyo wako pia unajua ya kwamba wewe mwenyewe umetukana watu wengine. Kwa hiyo mara nyingi tunavuna matokeo ya tulichokiweka moyoni. Andiko la mwisho. Angalia pale. Hili nalipenda sana. Nimewafundisha hata watoto wiki hii. Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 19. Niruhusu nimalize na hili andiko. Si ndio jamani? 6:16.
Anasemaje? Kuna vitu vingapi jamani? Someni pamoja nami. Kuna vitu vingapi? Anasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Alafu akakumbuka Suleimani akasema, nimekumbuka saba. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake. Akaanza kuvitaja. Angalia, kati ya hivi anavyovitaja, dhambi za maneno zimetawala. Cha kwanza, angalia, macho ya kiburi. Ndio jambo la kwanza. Kwa kila wakati una macho ya kiburi, Mungu anaichukia. Jambo la kwanza. La pili, sema pamoja nami, ulimi wa kila muongo Mungu anaichukia. Na unajua yeyote anayechukia Mungu anachokichukia hicho hakiwezi kikaingia mbinguni, kitaenda jehanamu. Kwa anazungumza ulimi wa nini? Wa uongo. Namba tatu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, wauaji. Haijalishi umeua kwa namna gani, wauaji, mikono inayomwaga damu isiyokuwa na hatia, hiyo mikono Mungu anaichukia. Sasa kuna zile damu watoto waliniuliza, kwa hiyo jambazi akija anavamia pale nyumbani alafu tukapigana naye nikamuua, nina dhambi? Hapana, huna dhambi. Hiyo umemwaga damu isiyokuwa na hatia. Yaani umemwaga damu ya mtu mwenye hatia. Lakini hii ambayo tu unajikuta unaua watu, hiyo achana naye. Na Mungu awasaidie. Matajiri wengi wamefungwa na hii. Watu wenye vyeo wakuu wengi wamefungwa na vitu hivi. Epuka kumwaga damu zisizo na hatia. Wadada mko hapa, kuna wadada mnalalamika hampati wachumba wa kuoaoa, lakini nyinyi ni mashahidi, mmemwaga damu nyingi sana zisizokuwa na hatia. Mimba nyingi mmezitoa, hizo zinadai aingieje kwenye ndoa wakati alituua? Yaani unataka kuingia kwenye ndoa ili iweje? Maana ukiingia kwenye ndoa inafuata tendo la ndoa. Tendo la ndoa likifanyika, kinachofuata ni nini? Mtoto. Watoto umewaua. Yes, madaktari wanaotoa mimba, hawa watoto wanaosaidia utoaji wa mimba, anashangana wenyewe wanateseka, wake zao hawapati mimba, watoto wao wakiingia hivyo hivyo wanatendwa jeuri mara mbili ya kile walichofanyia watoto wa watu. Hiyo damu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. La tatu hilo. La nne, moyo wazao mawazo mabaya. Hiyo ndio chanzo cha maneno mabaya katika ulimi. Miguu iliyo mepesi kukimbilia nini? Maovu. 19 anasemaje? Shahidi wa uongo. Ya pili katika dhambi zile za maneno, shahidi wa uongo asemaye uongo. Alafu saba, anayepanda mbegu za fitina. Katika vitu saba, vitatu vinazungumza moja kwa moja kwa habari ya dhambi za maneno. Zaidi ya nusu, almost nusu ya kinachozungumziwa hapa ni dhambi zinazohusiana na maneno. Kwa hiyo niko kwenye a good business kufundisha somo hili. Na hivi vitu Pastor Dennis, watu tumevikubali kabisa kanisani. Tunakana. Kwa mfano shahidi wa uongo. Hey, yule Pastor Dickson mkimwona, yule Freemason. Uliniona? Asante, ulikuwepo. Tulikutana huko pamoja. Mtu mmoja ndio akaniumiza moyo sana. Mnamjua yule kijana wangu Dani, eh? Dani wakati nimemzaa na anakuwa kuwa hapa, Mungu alimjalia mwili, akawa bonge, mtoto mzuri, amenenepa, litoto liko tipwa tipwa, liko vizuri. Yaani ukiangalia unasema wow, mtoto si ndio huyu? Nikapeleka form 1 bwana. Form 1 ilichomtenda. Yaani ilikula nyama zote form 1. Siku anakuja baada ya ile miezi mitatu, tunamuona mama alilia, mama yangu huyu mke wangu alilia. Sema Dani wangu, wakaanza kusema baba asirudi katika hiyo mtoto amekonda, unene wote umeondoka, amekuwa kama fimbo. Wiki chache baadaye napokea simu, message kwa mtu ananitumia message. Anambia wewe Pastor Dickson, wewe mtu mbaya sana, Freemason, lijitu libaya sana. Yaani umeenda kumtoa mtoto wako yule bonge kafara. Mimi nawauliza jamani, kafara gani ya mtoto nimetoa? Dani yuko hapa. Dani huko.
Dani, hebu simama. Dani, hebu simama. Dani, hebu sogea huku mbele. Jamani, huyu ndiye Dani. Yaani yule Dani aliyetolewa kafara, watu wanasema nilimtoa kafara, yule Dani. Huyu hapa. Mwanamme barobaro. Haleluya. Huyu ndiye nani jamani? Si mnaona hata tunafanana? Eh? Sasa kuna mtu anasema eti yule mtoto bonge yule nilimtoa kafara. Yule bonge huyu hapa. Nenda baba. Huyu hapa. Sasa huyo ni nini? Shahidi wa uongo. Yaani nilikuwepo kabisa. Nakumbuka miaka ile Pastor Elizabeth, miaka nafikiri ilikuwa ya 2000, 2001, 2002, kuna mtu mmoja alikuja akatuambia kwa habari ya mtumishi mmoja. Yaani yule mtumishi mmoja anakaga kwenye chumba chake, anainukaga mpaka anakuwa hapa juu. Amekuja anapaa, yani ukienda kukimkuta pale amekaa, anakaa kwa masaa, yuko juu hivi. Nikaji mwingine akawa anatuambia wale watu wanapulizaga hivi, wanapuliza kitu. Mwingine akatuambia wamevaaga vesti fulani hivi, wakiigusa tu taa eti wanaanguka. Jamani, vesti inakuangusha kule. Nyie watu, nyie watu. Shahidi wa uongo. Mtu mmoja akasimama akasema huyo Pastor Dickson ni mbaya sana, mdhulumaji, anadhulumu watu. Nikajiuliza mimi au ni Pastor Dickson mwingine anazungumza? Ni mimi mdhulumaji? Nimemdhulumu nani? Wapi? Lini? Mtu mbaya sana mimi? Lini? Hey. Kabisa mimi? Hey. Haya bwana, na sijui mimi ambaye wachungaji hao wa MTBC wanakosa chakula, natoa hela yangu mfukoni kuwatumia. Mimi nalipa nyumba za watu, mimi mbaya? Mimi nasomesha watoto wa washirika hapa kanisani, mimi mbaya? Hey, inawezekana hata mimi sijijui nianze kujifanyaje? Lakini watu wanaweza wakafika mahali hapo akawa shahidi wa uongo. Kuna dada mmoja nilikutana naye, huyu dada yeye alikuwa amejitunza, hakuwahi kujua mwanamume yeyote, lakini kule kwao na kwenye kanisa lao wanasema malaya, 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 malaya. Huyu dada nimekutana naye anasema, sasa mchungaji, kile hicho nisemea mi naona nikakifanye ili nithibitishe kabisa ni malaya. Wangapi tumewapush to that extent, tumewasukuma to that extent. Shahidi wa uongo. Hayo unayozungumza unaweza ukayathibitisha. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2000 nafikiri na 10 na nilikuwa ni 10 na ngapi wakati tumeanza hizi nani? Wakati tumeanza hizi semina za pastors. Tumefanya semina nafikiri ya kwanza au ya pili. Siku hiyo nimemaliza semina saa 10 jioni. Wachungaji walinikalisha madhabahuni kama hivyo, wamenizunguka. Wote wananiuliza, tumesikia wewe ni Freemason, tuthibitishia kwamba sio Freemason. Zaidi ya masaa mawili. Mtu mmoja, mchungaji mmoja, annual conference ya mwaka juzi kama miaka mitatu minne, kama minne iliyopita hivi, aliambiwa huko mtaani mimi ni Freemason. Alikuja akakaa pale alipokaa Samuel Beyu pale pale, akasema nasubiri tu nikiona vitu vya Freemason narudi nyuma na kukimbia. Mchungaji amekuja kwenye annual conference. Yule mchungaji, nimemaliza hapa kushuka, tumeingia kule, alikuwa amepanga foleni pale. Anasema naomba kumuona huyu baba. Naomba kumuona huyu baba. Anasema leo ana wageni hapo uwezo. Akasema naomba kumuona huyu baba. Yaani kwa sababu kesho sitakuwepo na nasafiri. Wanamwambia naenda kuhubiri injili. Yule baba wakamruhusu akaingia. Alikuja na sadaka yake. Akaniambia sijui nitasafirije. Lakini ninachojua hii ndio ilikuwa nauli yangu ya mwisho, na nilikuja hapa nimeambiwa wewe ni Freemason. Na nilichokiona kimetembea katika conference hii, naomba nipande mbegu katika conference hii na uniombee. Nikapokea ile sadaka, maana Mungu alishanizuia kutokupokea sadaka za watu. Nikapokea hata kama ni chakula chake cha mwisho nikakipokea. Nikamwombea, nikamwambia hivi, umetoa katika huduma hii, utasafiri si kwa fedha yako, utakwenda na kuhudumu. Yale hujawahi kuona kwenye huduma yako yanakwenda kutokea. Ndivyo ilivyo. Alisafirishwa, alienda, alifanya huduma na alirudi. Kazi huduma yake mpaka sasa hivi haijabaki ilivyokuwa. Lakini alikuja kaaminishwa mimi ni nini? Freemason.
Shahidi wa uongo. Wewe umesemewa mambo mangapi? Tumeua watu wangapi? Anasema shahidi wa uongo asemaye uongo naye anapanda mbegu za fitina. Yaani huko tu akitoka hapa, anatoka hapa. Kuwa makini na watu wanaokutembelea ovyo ovyo bila mpango. Simu inamuwasha, yani kila saa nataka nimtumie nani? Hivyo tu ametuma message, amerudisha message. Tuonane nikupe ubuyu. Shindwa, legea katika jina la Yesu. Dhambi iko kwa walokole. Dhambi iko kwenye vyama vya siasa. Dhambi hii iko kwenye serikali, makampuni iko. Na Mungu atusaidie. Nitakapoanza kuifundisha hizi dhambi za maneno, Mungu atusaidie tupone. Ni shauku yangu na maombi yangu upone. Pone. Pone. Mambo ya kutembea tembea kusema yule dada malaya ametoa mimba. Ulikuwepo wakati anatoa mimba? Ulikuwepo wakati anaingiliwa wewe? Ulikuwepo? Ulikuwepo? Mtu mmoja siku moja akanipigia simu. Anambia mchungaji, kuna binti yako mmoja hapo nampenda. Yule mtu nilimpenda. Maana kulikuwa kuna binti yangu hapa mmoja anazingua. Akanipigia simu akaniambia binti yako hapa anazingua. Naona hapa anaingiza mtu. Nikasema sawa. Sasa nitaongea naye. Binti yangu akaja nikaongea naye. Nilipoongea naye baada ya siku moja siku mbili yule mtu tena akaenda pale. Alipoenda pale akainua tena simu. Mchungaji, yule binti nimekwambia yule mtu amekuja sasa panda gari uje. Nikasema mimi siji. Nije kufanya nini? Ili iwe nini? Na nikiambiwa na mimi nilikuwa nagombania. Maana watu ni mabingwa wa kugeuza, wakinigeuzia kama na mimi nilikuwa nagombania. Mchungaji askofu mkuu wa makanisa ya MTBC ala kondoo zake. Nyote nyie mtabaki hapa. Hekima inaniambia ni utukufu wa Mungu kulificha nini? Jambo. Kwa hiyo niliamua kulimeza na kulimeza, nilimalizana na binti yangu vizuri kabisa. Na ninampenda mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi wa baba tunaambiwa mengi na mabinti zetu, Mengi sana. Kuna mambo hapa wazazi mko hapa na mna watoto wenu hawajawahi kuambia, ila mimi wameniambia. Na wala sitawahi kukuambia. It is between mimi na yeye. Kama ilivyo mimi na wewe. Unanielewa? Na yeye ni mshirika wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Sema Bwana Yesu, kila dhambi ya maneno iliyoshika moyo wangu, kila chochote ambacho adui anakitumia ili kunitesa, katika jina la Yesu ninatangaza mwisho wa mateso haya. Kuanzia leo, dhambi za uongo, dhambi za usengenyaji, dhambi za fitina, dhambi za faraka, dhambi za uzushi sio sehemu yangu katika jina la Yesu. Umbea wowote sio sehemu yangu kwa jina la Yesu. Ninafunguliwa katika kila kifungo kinachonifunga kwa upesi katika jina la Yesu. Ninatangaza mpaka mwisho wa somo hili, kila mahali nilipokuwa nakosea sitakosea tena katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambie Mungu, kama kuna mahali unahisi ya kwamba huwa hufanyi vizuri katika eneo hili, mwambie tu Mungu akusaidie. Rehema ya Mungu ni kubwa sana na uaminifu wa Mungu ni mkuu sana. Mungu yuko ili kutusaidia. Anasema yeye huwa analituma neno lake na kututoa katika kila uangamivu. Mwambie Bwana nitoe, Mungu nitoe, Baba nisamehe, Mungu nisaidie niweze kutoka katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kila unayemtoa katika jina la Yesu. Inawezekana uko hapa na haujaokoka na unasema, mchungaji, nisingetaka uondoke pale madhabahuni bila kuniongoza sala ya toba. Hujaokoka na unataka kuokoka, kimbia hapa mbele nikuombee tu. Haina maana ya kwamba wewe una dhambi kuliko wengine wote, lakini unaniambia mchungaji, hayo ulionisemesha yamenigusa sana, nami nataka uniombee nitoke katika vifungo hivi. Uko hapa, nyosha tu mkono wako. Hujaokoka na unataka kuokoka, okoka na unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, nyosha tu mkono wako. Nyosha mkono wako. Haleluya, nyosha mkono wako. Asante sana my brother, Mungu akubariki sana.
Asante. Chukua tu hatua, njoo hapa mbele niombe kwa ajili yako. Kama kuna mwingine tafadhali na unataka kuungana pamoja naye, njoo tu, ninakupenda Yesu Kristo. Makofi kwa Yesu jamani. Wakati Kristo Yesu anakuja kumfungua, sogea tu hapa mbele. Kama kuna mwingine tafadhali unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, hapa hamna mahali, sio mahali pa kuhukumika. Hakuna deni unalodaiwa. Kristo Yesu anakuweka huru. Hujaokoka na unataka kuokoka. Hujaokoka. Mgeuke jirani yako muulize umeokoka? Mwambie naomba nikusindikize. Njoo tu basi. Hujaokoka na unataka kuokoka. Haleluya. Nyosha mikono kaka yangu, funika macho yako. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu. Na wewe ambaye unanisikiliza kwenye mitandao ya kijamii, nyosha tu mikono yako na wewe sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa yangu. Ingia ndani yangu na unifanye kiumbe kipya, na kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu. Dhambi haina nafasi katika maisha yangu. Sante Kristo kwa kuwa umenifanya kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninasema ni asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye leo ameamua kuyatoa maisha yake kwako. Ameamua kuokoka kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichofunga mwili wake kwa jina la Yesu na kiamuru kiachie. Shetani, loose devil. Every chain, every bondage, kila kifungo, kila nila, vunjika. Loose! Neno la Mungu nasema mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Uko huru mbali ya dhambi, mbali ya makosa, mbali ya kifungo kilichofunga mwili wako. Chochote kilichokuwa kinafuatilia maisha yako kimekuachia. Umeachiliwa. Kila ndoto chafu, kila roho za uharibifu, loose devil in the name of Jesus. You are free from today. Umefunguliwa katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Asante, umeokoka. Hosea utamfuata mara baada ya ibada hii ya leo na atakusaidia. Unataka kumtolea Mungu na unasikia umebarikiwa na leo na unataka kuungana pamoja nami katika kumtolea Mungu. Shika sadaka yako pale ulipo na tuweze kumtolea. Labda umekuja na fungu la kumi, umekuja na shukrani, umekuja na dhabihu, umekuja na nadhiri, umekuja na mbegu, umekuja na chochote ambacho Mungu amesukuma moyo wako uweze kutoa. Kama uko mtu wa jinsi hiyo na unataka kuungana pamoja nami katika kutoa, yumkini umekuja na fungu la kumi, sogea mbele niombe pamoja na wewe. Umekuja na sadaka na matoleo mengine, simama pale ulipo ili niombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Baba, asante. Na unataka kutoa kwa njia ya kimitandao, tuna akaunti mbalimbali za kupokea sadaka mbalimbali. Tuna akaunti ya fungu la kumi, ile akaunti ya kwanza pale ya NMB, akaunti namba 4031 0200 579. Lakini tuna akaunti ya kupokea sadaka na matoleo mengine ile ya CRDB, akaunti namba 015 048 76879 00. Lakini una akaunti kwa ajili ya ujenzi na unataka kutuma sadaka yako ya ujenzi, unaweza ukatuma moja kwa moja katika akaunti namba 015 C 48 76 87 90 0 mwisho. Hiyo ndizo ni akaunti zetu ambazo zinapokea sadaka na Mungu akubariki. Lakini una hela katika simu mobile money na unataka kutoa pia katika lipa namba yetu, unaweza ukatumia ya mtandao wa Yas, lipa namba yetu namba 17 45 96 09. Toa pale na zote zitasoma jina la MTBC. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako. Nyosha tu mkono wako, mwamini Mungu. Amini Mungu, nguvu ya kupata utajiri ya kwamba inatoka kwake. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye unayeachilia nguvu ya kupata utajiri. Chochote kilichozuia baraka zao, kwa jina la Yesu na kitamkia, kiachie. Kila uzito katika biashara, toka saa hii. Kila mapepo na roho za giza zinazofuatilia Fedha na uchumi wako toka, achia saa hii kwa jina la Yesu. Kila roho zilizokuwekea mpaka wa promotion na kuinuliwa eneo lako la kazi, toka, achia saa hii. Natangaza upenyo wa kimungu, natangaza baraka, natangaza maongezeko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama vile Isaka alivyopanda mbegu katika nchi kame na akavuna, katikati ya economical recession, katikati ya changamoto ya kiuchumi, natamka unavuna katika jina la Yesu, unapokea katika jina la Yesu. Oh, biashara ile deal ya kibiashara inakuwa na inatokea, unapata kwa jina la Yesu. Nasema unapata. Kila roho zinazoiba kutoka katika mikono yako, nasema achia saa hii, toka katika uchumi wa watoto hawa kwa jina la Yesu. Roho za ugumu, roho za kufanya kazi na bila kulipwa, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Natangaza leo uchumi wako umewekwa huru, faida yako inaonekana, na Mungu anaachilia nguvu katika uchumi wako. Baba, asante katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa kuwa chochote wanachofanya watoto hao hawatakufanya bure. Kila anayetoa fungu la kumi katika kanisa hili, kila anayetoa dhabihu katika kanisa hili, kila anayetoa nadhiri katika kanisa hili, kila anayetoa sadaka ya shukrani, anayetoa matoleo ya ibada, kila yeyote anayetoa sadaka ya ujenzi, anatoa sadaka ya mkutano, Baba, natangaza kwa jina la Yesu, baraka ya Mungu imemkalia katika jina la Yesu. No more limitations katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.